Mara mwisho kupima HIV ilikuwa lini?
Mwaka jana mwanzoni sijui.
Mwaka jana mwanzoni, eh? Kwa hiyo ulivyoenda kupima HIV ulikutwa na majibu gani uliyapokea?
Asante. Nilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa, eh?
Kwa sababu kipindi kile nilikuwa na mwanaume ambaye yuko hivyo masuala ya daktari daktari kwa akanipima mwenyewe.
Wakati una kwa ulishawahi kuwa na mahusiano na daktari?
Nilikuwa sawa.
Hongera. Uko bie, wanasema uko bora. Ilikuwaje ukaanzisha mahusiano na daktari? Mlikutana wapi? Ulienda hospitali au alikuja kwenye sehemu yako ya kazi?
Mi sikujua kama ni daktari kwanza. Sikujua. Kwa ni mtu tu ambaye alikuwa ananifuatilia, alafu baada ya kuwa ndo nikajua kama ni daktari.
Na uliishi na daktari kwa umri gani?
Kwa muda gani?
Yes, kwa muda gani in Swahili, I'm sorry.
Hata sikuishi naye sana kwa sababu alikuwa kama ana mambo mengi, yani sijui nisemaje. Yani alikuwa ni mtu ambaye hakuwa serious na mimi.
Alikuwa hayuko committed.
Kwa hiyo nikaachana naye.
Unahisi kwa nini hakuwa serious na wewe?
Sijui labda alikuwa na mtu mwingine, alikuwa na mwanamke.
Uliwahi kumuuliza labda?
Sijawahi kumuuliza. Mimi napendaga mtu awe na amani. Kwa hiyo nikiona kama mimi ni mtu ambaye sikupi amani, huwa si force kuendelea kutokukupa amani. Yani kama hauna amani kwa ajili yangu, huwa najitahidi nikae mbali.
Kaachana. Kwa hiyo break up yenu nani alianzisha? Ku break up, kumwambia mwenzie sihitaji mahusiano haya, labda nataka kukaa mbali.
Asilimia kubwa mahusiano ambayo nimekuwaga nayo mimi ndo huwa naacha. Japokuwa sasa muda mwingi nakuwa naacha nikiwa naumia, kwa sababu nakuta naacha, namwacha mtu nampenda, lakini namwacha kwa sababu labda ndio hivyo nataka awe na amani, au namwacha labda hivyo anakuwa na mambo mengi, kuna vitu mimi siwezi kuvumilia.